Sana.
Saizi jamani. Ah, vipi brother?
Salama.
Pita pita zangu nimepita nimewaona hapa. Jamani, sasa hivi mimi nimeacha uganga, nimeacha utapeli, yaani kila kitu nimeacha sasa hivi. Yaani kama kuna mtu labda nimemkosea, naombeni msamaha. Hivyo yani kwamba mnavyonizania kwa sasa hivi mnavyoniona sasa hivi nimebadilika. Uchali uganga nimeacha na utapeli nimeacha. Sasa hivi nafanya kazi zangu. Sawa. Nilikuwa naombeni msamaha jamani. Kama kuna mtu nimemkosea, nimewakoseeni. Sasa hivi uganga nimeacha kabisa. Na utapeli nimeacha.
Ah, basi poa, hamna noma, sisi tumekusamehe bwana. Tumekusamehe.
Basi nashukuru.
Sawa, karibu bwana.
Nashukuru brother.
Karibu.
Nashukuru. Nashukuru dada.
Yeah. Yeah. Kwa hili penzi kama hadithi na hadithia, wendo wangu wa moyoni, kivuli jua unaponizidia. Na wendo wangu mficha siri, na ndo maana nakuaminia. Najua tumetoka mbali, lakini bado hatujafika. Natamani nizikwe nao, maana ndo furaha yangu kwenye hii dunia. Na kama kinipiga
Tafuta skrini. Tafuta skrini. Abdalla Juma nakuona umenifollow. Ni follow, ni follow, ni follow. Tafuta skrini. Karibu kijana. Niambie kijana wangu. Naona huyu ana matatizo makubwa.
Tawili.
Nikimwangalia kwenye kiganja chake. Hii bora uvuai kumleta. Ana matatizo makubwa. Kukosa hivyo angeenda na maji huyu. Ana jini huyu. Inabidi nimtibu haraka sana. Umenielewa kijana wangu?
Anasumbuliwa na nini bwana?
Huyu nimemwangalia kwenye kiganja chake. Kuna jini katupiwa. Ashura alfabeti ndo alimuingia huyu, ndo maana unamuona kanyong'onyea huyo. Hakuna tatizo. Inabidi unipe 30,000 ili mradi tatizo lako liishe. Unatakiwa ufanye hivyo haraka ili mradi nianze kumtibu na dawa zake. Changamka kijana wangu.
Basi ningeomba nikimbie mara moja nyumbani nikaende nikachukue, maana hapa ni sikuja na hela, nikuja kama na 2000 tu. Naomba nikimbie tu mara moja nyumbani alafu nirudi kwa ajili ya kuileta. Basi sawa, ngoja mimi niwahi sasa.
Haina shida, unamwacha mgonjwa. Utatukuta losheni ya tatu pale tunaangalia TV. Wai, ili mradi ni mtibu. Sawa?
Sawa mtaalamu.
Jitahidi ili mradi tumwai na mafuta ya pididi. Nenda mwana wa kwenda. Nitamfunika tu usijali. Kitoto cha 2000, cheki kilivyonona. Cheki kilivyojaza nyuma. Mimi siogopi, mimi siogopi. Kitoto cha 2000. Cheki kitoto cha 2000 kilivyonona. Kitoto cha 2000. Cheki kilivyonona. Oh, mimi siogopi. Cheki kilivyonona. Cheki kilivyojaza nyuma. Oh, mimi siogopi, mimi siogopi. Mafuta hayo, mafuta hayo, mafuta hayo, mafuta hayo. Mimi siogopi. Mafuta hayo, mafuta hayo, mafuta hayo, mafuta. Mimi siogopi. Kitoto cha 2000. Cheki kilivyonona. Oh, kimejaza nyuma.
Blaza. Blaza.
Fadhali ndugu yangu nimekuona.
Blaza, naona umenipigia simu kwamba mdogo anaumwa.
Ni kweli ndugu yangu.
Dogo anaumwa. Hali yake sio nzuri.
Sasa nimekuja nyumbani sikuoni. Dogo naye simuoni. Kwa hiyo vipi, unaenda hospitali?
Unajua dogo ibidi nimpeleke kwa mtaalamu. Kwa mtaalamu mmoja yupo bondeni pale chini chini pale, ni mshikaji wangu. Kwa kidogo mtaalamu ana mambo ya kidogo, yani nahisi kabisa dogo amepigwa ndumba. Sababu anachemka, mwili anatetemeka. Alafu unajua mtaani kwetu pale kidogo viroho vyao sio vizuri. Kwa hiyo imebidi nimkimbize mara moja kwa mtaalamu. Kwa hapa yupo kwa mtaalamu, kwa hapa nakimbia mara moja nyumbani kwenda kuchukua, ameniambia kama shilingi 30,000. Kwa nakimbia mara moja nyumbani nikachukua hiyo pesa ili nimpelekee, nimemwacha namfanyia tiba.
Yaani sijakuelewa yani. Kwa hiyo mdogo wetu anaumwa, si ndio?
Mm.
Na umeona kabisa anaumwa. Na yeye kampeleka kwa mtaalamu, kwa mganga. Amerogwa, si ndio? Wewe una ushahidi gani?
Yule dogo amelogwa.
Kama amerogwa.
Mazingira tu anatetemeka sana mwili, amechemka sana. Kwa hiyo yani mimi nimeamini kabisa kwamba amemloga. Kwa hiyo ndio hivyo, nimempeleka kwa mganga, lakini sasa hivi hapa ameniambia nimfuatie 30,000, nimemwacha namfanyia tiba. Kwa hiyo nakimbia nyumbani kuchukua 30,000 hapa.
30,000. 30,000.
Eh.
Sikia nikwambie brother yangu. Ujue kakaangu ujue, ushaelewa. Alafu vitu vingine mimi nakutoaga akili kwa vitu vya kijinga sana ujue. Japokuwa mkubwa lakini nakutoaga akili. Kwa sababu wewe kama wewe umesoma, umeenda mpaka chuo, elimu unayo. Wewe unaamini vipi waganga? Ujue una elimu kubwa sana. Ushaelewa? Ulimpeleka hospitali kabla upeleke kwa mganga?
Unajua mazingira yule dogo anavyotetemeka inaashiria kabisa kwamba anaumwa.
Unatemeka vipi? Hivi dunia imebadilika ujue. So hizo mambo za kizamani achana nazo. Hivyo unajielewa kweli wewe? Uko sawa akilini mwako mo? Eh? Kwa mganga akasemaje mganga?
Maana amesema yule dogo ametupiwa jini, sio ametaja jini gani? Kuna jini ametaja amesema, ila lakini
Blaza, achana masuala majini bwana, acha kuamini mambo ya kishirikina. Ujue sasa hivi teknolojia ishakuwa. Sio za maizo mababu, sasa hivi tuko kwenye teknolojia. Sio kila mtu anaumwa mganga. Si unanielewa? Alafu sitaki nikubwatikia watu wapite hapa kuona mimi nakubwatikia. Wewe mkubwa ujue una heshima zako. Sitaki nikuvunje heshima. Wewe mganga wapi? Nipeleke kwa mganga sasa umpeleka wapi?
ni hapa tu chini chini.
Wewe unapoteza hela kwa vitu vya kijinga bwana.
Bondeni bondeni tu hapa.
Hela inauma bwana, unapoteza hela kwa vitu vya kijinga kijinga bwana. Unapaje mtu 30,000 sasa? Wewe una ushahidi? Kama katupwa jini.
Dogo anaumwa ndugu yangu.
Jini gani toka 30,000? Hebu nipeleke kwa mganga wako bwana.
दुनिया भुला के तुमसे मिला हूँ, निकली है दिल से ये दुआ, रंग दे तू मोहे गेरुआ, रांझे की दिल से है दुआ, रंग दे तू मोहे गेरुआ। दुनिया भुला के तुमसे मिला हूँ, निकली है दिल से ये दुआ।
Cheki kitoto cha 2000 kivonona. Hizo la wazione wao tu, sisi haku tuna mbwela mbwela, haiwezekani. Madokta wale wao tu, wale wao, sisi haiwezekani. Inabidi huyu mtoto huyu nimpeleke rosheni ya tatu huyu, ili mradi nifanye mambo yangu. Wazione wao tu, wazione wao tu, wazione wao, haiwezekani. Lazima nifanye mambo yangu, majambo na majambo. Mtoto wa 2000 alivyonona, madokta wafaidi wao tu, wafaidi wao tu. Mimi haiwezekani.
Lema. Lema. Lema.
Huyu ni mgonjwa, inabidi namwangalia na mkagua vizuri.
Ndio tiba yenyewe eh?
Vipi kijana, umeleta 30,000?
Wewe hapo unatibu umekumbatia. Ndio mganga mwenyewe. Ndio mganga wako uliosema, si ndio huyo? Yaani brother, mimi nakulaumu wewe kwa sababu wewe ndio unataka yote haya. Yaani haiwezekani kakaangu wewe umesoma mpaka chuo, una elimu kubwa ya sayansi, lakini unaamini vitu kama hivi vya kishirikina. Si shirikina hii?
Kijana, hii lazima nimweke dawa. Namwangalia huyo ana jini la pididi, inabidi niende naye ghorofa tatu nikampake mafuta nimtoe hilo jini. Umekuja na 30,000 kijana?
Alafu usinijibu hivyo wewe. Mimi siogopi matunguli matunguli yako, unaweza kuharibu muda wote hapa. Ushanielewa? Mimi siogopi vitu vyako hivyo. Si unanielewa? Kwanza unakumbatiaje huyu? Hapa unatibu kweli? Na wewe. Wewe unatibu unakumbatiwa?
Namtibu huyo. Mbona unakuwa Chechetu kijana.
Yaani mimi unamkumbatia hapo sasa unamtibu. Wewe unamtibu unakumbatia. Unamtibu wewe. Mganga la rasta. Eh? Huyu mganga kweli?
Wewe sikiliza nikwambie, hizi rasta zina hifadhi vitu. Umenielewa? Kwa unatania kilinge changu, si ndio? Vipi, mbona unamchukua? We, unamchukua?
दुनिया भुला के तुमसे मिला हूँ, निकली है दिल से ये दुआ। रंग दे तू मोहे गेरुआ, रांझे की दिल से है दुआ। रंग दे तू मोहे गेरुआ।
Cheki mambo ya grafi hayo. Mambo ya Facebook. Kusapuka. Lazima usapuke, lazima ujinandi. Mambo mazuri hayo. Mama watoto.
We mwanaume, we mwanaume gani wewe wa ovyo? Nakwambiaje, ufunguo wako nimewacha hapo chini utaukuta. Na tena nimejipa talaka mimi mwenyewe, kuanzia leo mimi na wewe sio mume na mke tena, kenge wewe. Maana kila nikikwambia wacha hizo kazi zako hutaki kuziacha, mbwa kenge wewe. Wewe bodaboda wa Chamazi wewe, ufunguo wako nimewacha hapo ndo naondoka sasa. Bana boy mkubwa wewe, ovyo, mwangalie kwanza.
दुनिया भुला के तुमसे मिला हूँ, निकली है दिल से ये दुआ।
Mama watoto. Mama watoto. Alo. Da. Mambo gani nakosa mke sasa?
रंग दे तू मोहे गेरुआ,
Kisa uganga. Kwa nini? Mbona hii kazi inaanza kuniletea nuksi?
Ranjhe की दिल से है दुआ।
Kwa nini inakuwa hivi? Ah.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena haitowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana. Majeraha makubwa yenye adui moyoni, mimi nishamuachia Maulana. Oh. Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena haitowezekana mpenzi.
Hivi kweli kaondoka mke wangu? Hivi kweli kazi kweli sio nzuri, mpaka mke wangu ameondoka kama hivi eh? Da. Eti kisa uganga. Ona sasa nimekosa mke eh? Mke wangu kaondoka kaniacha. Da. Ah. Poa, bora tu nikaburudisha hata moyo, manake sasa hii hali ishakuwa ngumu. Bora tu niende moyo wangu ni ufariji.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena haitowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana. Majeraha makubwa yenye adui moyoni, mimi nishamuachia Maulana. Oh. Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena haitowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana.
Usubiri mganga wako mwanangu.
Majeraha.
Oya. Usi mganga Kilomo.
Ndio huyu mwenyewe mganga wako wewe hapa, mafuta kupaka mafuta si ndio huyu hapa.
Sikiliza, huyu itakuwa kafa huyu. Subiri kwanza kidogo.
Sasa unamshikaje hivyo mwanangu?
Umshaji itakuwa kaliwa mwanangu.
Kalewa eh?
Eh, kaliwa.
Ile mbona kama limelewa, umeona moyo wake unadunda. Huyu mzima. Mimi kajua amekufa au mwanangu umeua. Oya mwanangu umeua. Mwanangu umeua wewe.
Nimeua saa ngapi? Oya sikia mwanangu, nimeua saa ngapi? Sisi ni tumemkuta chini hapa, nimeua saa ngapi mwanangu? Tuliza akili yako. Njoo pale hapa tumsitu tumpeleke hata kwake.
Tumbebe? Ah, mimi simbebi. Mimi naondoka, tuondoke.
Ah, sikia basi, kwa tufanye binadamu wangu kitu kimoja tumsaidie kwa sababu unajua yuko njiani huyu.
Sema kweli, una bahati.
Ndio.
Kuda dadeki, kuba babake na kubeba.
Njoo bwana.
Hapana tena, mi kwako ni boya, yani nimechizika. Ukija ni chiti mi, yani mie nitapagawa. Uzuri wako yani umerithi kwa mama, sura nayo shepu yako ndo unanichanganyaga, na hivyo ujue kulinga cha upole wa watu, pongezi kwa lokuza. Oh, mwanzo alinitesa sana
Ndio hivyo bwana, mke wangu kaniacha. Umeona jinsi alivyonipigia simu, yani sijaamini kabisa. Umeona, ndio maana mkanikuta hali kama ile.
Kakimbia.
Nikakimbia. Ila umesikia? Ah, pole sana ndugu yangu. Pole sana kwa matatizo. Ila sasa na wewe umezidi. Ukome. Eh? Wewe ndio maana mke wako mpaka kukimbia. Wewe kazi yako utapeli tu. Au ulikuwa unamlisha nini? Au saa tuachane nayo. Ila nisikize kitu kimoja. Alafu hapo tuadisia umesema kwamba una fani yako nzuri tu mwenyewe ya kuendesha gari. Ila wewe akili zako zilivyokuwa mbili kama unamvutaji bangi, ukienda kuonyesha mataksi ya watu usije ukaingiza watu kwenye mtaro. Umesikia? Alafu kingine, fanya fani yako hiyo ya udereva. Kumbe umesoma ndugu yangu. Uganga achana nao. Uganga wafu wewe sio mganga, wewe tapeli. Sio umenielewa eh? Achana na uganga. Wewe cha kufanya ndugu yangu mke wako wewe utampata. Wewe mpigie mke wako, ongea naye, bwana mimi mke wangu kweli nimekosea. Mimi sasa hivi mimi sitaki tena, si ndio? Amwambie kwamba yeye hataki tena uganga. Afu mimi alinitapeli huu. Ukianza kazi wewe unarudishia 5,000 yangu, nimekumbuka.
Huyu jamaa. So wewe tu, mimi mwenyewe pia nizalilisha vile vile. Ananiambia vua ufunguo.
Si ndio ile siku ile alikuwa anataka kupaka mafuta. Alikuwa anataka kukupididi.
Akasema hivi lete letea mtoto ndo si ndo huyu jamaa bwana sema.
Ah, basi sawa. Umesikia? Fanya hivyo. Umeelewa? Uache uganga huo huo, utapeli achana nao. Kichwa kaa kenge.
Ah, basi baba sasa usimpe mengi, nitashindwa kijana.
Ah, kweli.
Basi ndio hivyo ndugu yangu. Wewe kama fani yako jiendeleze nayo.
Sawa, hamna shida bwana.
Shemeji atarudi tu.
Sawa, mimi ndugu zangu nimeelewa. Hiyo kazi nitaachana nayo na nitaingia katika driving, hakuna shida yoyote. Umeona, na nashukuru sana ndugu zangu kwa kunisaidia. Manake da, utamu wangu ule.
Ah, sema ukome siku nyingine nini?
Ndio hivyo utamu wangu ule.
Tayari umeshakoma.
Bwana sikiliza, sikiliza. Sisi bwana tumeshakusaidia, tumekukota kule. Wewe ulilala mwenyewe ndio umelewa hivyo, yaani mpaka hujelewi. Wewe kenge kweli, wewe mbuzi kabisa. Yaani unalala mpaka hujelewi. Nisikilize, wewe fanya hivyo. Au sio? Wewe fanya hivyo, kapige kazi hiyo ya uteksi. Kazi zipo. Oya, mimi nafikiri tumeshamaliza au sio?
Vipi atusubiri ugali bwana.
Ugali kwa unapenda kile kitu ugali ugali. Kwanza ugali upo mwenyewe.
Na mwanangu.
Eti kanuna. Baridi, mpigie mkeo mbwa wewe.
kwa mahaba yako na enjoy. Oh mama, sitokuacha wewe uende mbali, hapana tena, mi kwako ni boya, yani nimechizika. Ukija ni chiti mi, yani mie nitapagawa. Uzuri wako yani umerithi kwa mama, sura nayo shepu yako ndo unanichanganyaga, na hivyo ujue kulinga cha upole wa watu, pongezi kwa lokuza. Oh, mwanzo alinitesa sana baba, sijajua kama upo kwenye hii dunia, nishasahau yalopita, kama ni ugonjwa tayari